Swala sio urais, lakini swala ni urais. Dr. Slaa, kamati kuu yetu ilishampitisha tangu Januari kuwa atakuwa mgombea urais mwaka huu kwa tiketi ya Chadema. Anafahamu kwa sababu kamati kuu ilipitisha mwezi Januari, ikathibitisha tena mwezi Aprili. Ilipofika mwezi wa tano, yeye Dr. Slaa ndio akaanzisha mazungumzo ya kumleta Edward Lowassa ndani ya Chadema. Amesema leo, amesema mshenga ni Gwajima, hajasema mposaji ni nani. Nani aliyemwendea Gwajima kumwambia kwamba tunamtaka Lowassa? Ni Dr. Wilbrod Slaa. Halafu ndio akaenda akamwambia mwenyekiti wa chama kwamba Lowassa akikatwa tumchukue, na tumchukue kwa sababu ana nguvu kubwa, anaungwa mkono na wananchi, ataipasua CCM katikati nyumbani kwake.
Nini kilichoharibika hasa mpaka kupelekea hapo, ikiwa yeye mwenyewe ndio aliunga mkono hizi harakati zote?
Kilichoharibika ni First Lady, mama amekataa. Siku ambayo kamati kuu imempokea Edward Lowassa, Dr. Slaa alilala nje, alitupiwa mabegi yake akalala kwenye gari, hakulala ndani. Kesho yake akasema hataki, anataka kujiuzulu. Kinachogomba na ambacho kilitibua yote haya ni kwamba mama kakataa.
Sasa pengine Mheshimiwa Tundu Lissu, kwa sababu wewe pia ni mwanasheria wa kichama, kwa sababu ya hizi hatua ambazo zimetokea zote, alisema yuko pembeni na haijatamkwa kwamba nini kinafuata, nafasi yake katika Chadema na nyinyi nini ambacho mnafanya hivi sasa, kwa sababu tayari ameshasema yeye hajihusishi na chama chochote.
Kama nimemsikia sawasawa, amesema yeye hana chama, hajihusishi tena na siasa za chama. Lakini mtu anayesema hajihusishi na chama, mwezi huu amepokea mshahara wa ukatibu mkuu wa chama, anatembea na gari ya katibu mkuu wa chama. Sasa anatukana chama, lakini amepokea mshahara wa chama juzi, anatembea na gari ya chama, nyumbani kwake analindwa, nyumba aliyonunuliwa na chama inalindwa na walinzi wa chama. Tuambiwe nani aliyemwandalia mkutano wa leo wa Serena Hotel? Hizo gharama zimebebwa na nani na kwa nini? Swali muhimu, kwa nini ametamka leo? Hajafanya kazi yoyote ya chama.
Lakini pia kwa upande mwingine anasema kwamba yale aliyoyategemea kutoka kwa mgombea Edward Lowassa hakuyaona, kama kujitangaza na kujisafisha.
Tulizungumza kwenye kamati kuu, tulizungumza kabla ya kamati kuu kwamba Edward Lowassa aje azungumze na kamati kuu, aje azungumze juu ya masuala ya Richmond, aje azungumze juu ya tuhuma hizi. Na Edward Lowassa alikuja kwenye kamati kuu akazungumza masuala ya Richmond, akatuambia kwamba aliyeruhusu mkataba wa Richmond kuendelea sio yeye, ni Rais Kikwete. Dr. Slaa alikuwepo, mwenyekiti alikuwepo, Tundu Lissu alikuwepo, wajumbe wengine wote wa kamati kuu walikuwepo. Na Dr. Slaa mwenye ushahidi wote huu hakuutoa kwenye kamati kuu.
Na pengine kuhusu swala alilotaja kuhusu wabunge wengi zaidi ya 50 aliotegemea kwamba aliambiwa watakuja na mgombea Edward Lowassa na viongozi wengine wa CCM, hilo pia anasema kwamba alikutimizwa. Hilo liko vipi?
Iliandikwa wapi? Mimi ambaye sikushiriki kwenye mazungumzo, yaani yeye aliyenificha mimi mwanasheria mkuu wa chama, wakati Dr. Slaa anafanya yote haya, anamtafuta Edward Lowassa kwa udi na uvumba, hakumshirikisha mwanasheria mkuu wa chama chake. Sasa anasema alitakiwa atueleze wabunge wangapi, wenyeviti wangapi, imeandikwa wapi katika makubaliano aliyoyatengeneza yeye na timu yake. Haya ni maneno ya sasa hivi.